Characteristics of things.
Eh?
Characteristics of
Living things.
living things.
Yes sir. Kama kawa kama kawize Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo hii ya kujimwaga. Siku hizi wananitaga wakuchili waku mimi na ukipenda niite wakuteleza kama bamia. Siku hizi wasambaa na mambo.
Wanamwitaga hombo.
Wewe wanakuita nani?
Mimi wananitaga Bamia Teleza.
Bamia teleza. Au unafanya vice versa kinyume? Bamia?
Bamia Teleza.
Bwana Kingamuzi ameamua naye ajiongezee umo umo japo kachukua kwangu. Anasema anaitwa Bamia Teleza. Kwa nini Bamia Teleza?
Bamia Teleza lina teleza sana. Kwenye madambu dambu yote hayo.
Okay. Don't waste your time. Nimemaanisha nini?
Imemaanisha ugomvi.
Sawa kabisa. Mwanafunzi wangu ni yule yule Kingamuzi. Ili hapa ni pindi episode namba 2 inafahamika Shule Primary
Skuli Kingamuzi.
Kingamuzi. Tunamaanisha hivi, Kingamuzi Primary School. Shule inavamiwa na wadudu. Mwalimu anataka angatwe na dondola. We. Na anagonga huyo ni dondola. Kumlazi watazamaji, shule ndo kama hivyo chini ya miti. Dangerous. Hii ni dangerous. Dangerous inamaanisha nini?
Dangerous inamaanisha kwanza.
Hatari.
Hatari.
Hatari. Sema hatari.
Hatari, hatari.
Dangerous. Achana na angati. Angati tujikaze tu. Hapa leo unajua tutafanya kazi. Achana naye. Afu dondola unajua. Okay. Sasa leo tupo katika shule yetu hii. Hapa ni episode namba 2. Mlete mwanao ajifunze, ajifunze. We mdudu tukaushie. Anyway. Leo nataka tujaribu kuzungumza Kiingereza katika shule yetu hii ya Kingamuzi Primary School. Achana na mdudu Kingamuzi, nitakupiga makofi mpaka ufe. Lakini mdudu akija kwenye anga zangu na mimi
Huyo hapo, huyo hapo.
serikali tuone kidogo tubadilishie hata majengo. Kusoma chini ya miti ndio shida hii, unaweza kushangaa hata joka la mdimu limedondoka. Anyway, Kingamuzi tu restart vizuri, tuanze kipindi chetu. Wananiita Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, ma CEO wa michezo ya kujimwaga, AKA wa kuteleza kama bamia.
Aka Kingamuzi kuteleza kama bamia.
Bwana, hii hapa ni Primary School Kingamuzi. Shule inaitwa Kingamuzi Primary School. Mlete mwanao, ada ni bei poa kabisa. Kama kuwepo katika kipindi kilichopita, basi unaweza ukawa na sisi moja kwa moja ama mwanzo mwisho ama sambamba mwanzo mwisho katika kipindi hiki episode namba 2 Kingamuzi Primary School. Tunaenda kukufundisha maneno ya Kiingereza, tunakufundisha maneno ya Kiswahili kuwapeleka katika Kiingereza, na pia tunakuachia na homework wewe mpenzi mtazamaji. Lakini leo niko na mwanafunzi wangu Kingamuzi hapa ataenda kuzungumza ama ataenda kusoma mimi ninavyoenda kusoma kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada. Wananitaga Teacher Rasco, niko na mwanafunzi wangu Kingamuzi. Ama nikuachie kidogo teleze baba na biti.
Anachea kidogo niteleze na biti kwanza.
Unataka upige ameatimba? Hebu niimbie kwanza ile mwalimu leo ameatimba, maana kuna mdudu kaingia studio hapa, kaingia maskani.
Mwalimu leo kayatimba.
Aya, niimbie huyo sasa.
Huyo ameatimba.
Ame.
Huyo huyo. Ameatimba. Huyo.
Prakata prakata tata.
Batata parakata parakata tata. Weka parakata parakata tata.
Tata prakata.
We ameatimba. Huyo.
Nani sasa?
Rasco ameatimba.
Eh? Okay, turudi shule.
Haya sasa tunasoma.
Tunasoma, soma kwa sauti. Tunasema tunaenda kusoma kwa sauti. Leo tutajifunza Kiingereza. Sawa mwanafunzi wangu?
Sawa.
Sema characteristics of living things.
Characteristics of things.
Eh?
Characteristics of
Living things.
living things.
Things.
Six.
Characteristics
Characteristics
of living things.
of Living things.
Characteristics,
Characteristics.
yani sifa of living things.
Sifa Of living things.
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 Twende kama mimi mwalimu wako ninavyosema, sema characteristics
Characteristics
of living things,
of living things.
yani sifa za viumbe hai.
Sifa za viumbe hai.
Kwa Kiingereza ndio tunasema
Characteristics of living things.
Futa mate yao kwanza mdomoni. Futa tu hivi. We zombie.
Haujui.
Hivyo ndio unavyojua. Okay, characteristics of living things.
Characteristics of living things.
Utaweza tu. Maana yake sifa za nini?
Sifa za viumbe hai.
Safi, jipigie makofi. Haya, twende sasa sentensi ya pili. Anasema don't run in the laboratory.
Don't run the living laboratory.
Safi. Don't run in the laboratory.
Don't run. Don't
Nitakukanda.
rim
Nitakukanda.
laboratory.
Kingamuzi nitakukanda.
Kweli
Sema laboratory.
Laboratory.
Don't run in the laboratory.
Don't run in the laboratory.
Sasa unganisha don't run in the laboratory.
Don't
Angalia pale.
Don't run in the laboratory.
Don't run in the laboratory.
Don't is the lab.
We kuna run hapo umeacha. Sema don't run in the laboratory.
Don't run is the laboratory.
Don't run in the laboratory.
Don't run
Nimesemaje hapo? Wewe, nimesemaje hapo?
Umesema don't is the
Don't run
Don't run is the laboratory.
In the laboratory.
In the laboratory.
Tena hapa hamna r samani kumlazi. Sema laboratory.
Laboratory.
Yaani usikimbie ukiwa ndani ya maabara.
Mbio.
Nimesema mbio hapa.
Ehe. Usikimbie ukiwa ndani ya maabara.
Yaani haijalishi ni mbio, sio mbio, usikimbie ukiwa ndani ya nini?
Ya Maabara.
Maabara. In. Sio outside the laboratory, in the laboratory, ndani ya nini?
Ya maabara.
Maabara. Maabara ni sehemu gani?
Ni sehemu kama ya TRA. Wanaita benki. Benki wanaita CRDB au
Ndio laboratory. Maabara ni sehemu watu ambayo wanaenda wanafanyaje? Wanafanya fanya uchunguzi kidogo, umechukua vipimo huko, una UTI nini?
UTI, ukimwi.
Ukimwi, wanafanya vipimo wapi?
Maabara.
Hata vikemikali kemikali huko nini kwenye magodi wanapeleka nini? Ni special room.
Magonjwa.
Is a special room. Sema sasa laboratory is a special room
Laboratory is a special room
for conducting
for conducting
an experiment.
An experiment.
Ni chumba maalum kwa ajili ya kufanyia nini?
Ya kufanyia uchunguzi, vipimo.
Vipimo, uchunguzi humo humo. Sasa tuende sentensi ya tatu. I will deal with you perpendicular. Nimesemaje huko?
I will do you perpendicular.
I will deal with you perpendicular.
I will do.
Kuchapa fimbo ya meno.
I will do you.
I will deal with you
I will deal with you Perpendicular.
perpendicular. I will deal with you perpendicular.
I will deal With you perpendicular.
Nimesemaje hapo?
I will deal with you perpendicular.
Cheka kidogo kichangu. Cheka kidogo. Cheka kishangingi.
Ha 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 ha.
Hiyo hapo hiyo.
Chukua.
I will deal with you perpendicular.
I will deal with you perpendicular.
Cheka kishangingi.
Ha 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 ha.
Hiyo hapo hiyo.
Chukua.
Nimesema hivi. I will
I will
deal
deal
with you perpendicular.
with you perpendicular.
Yani nitadili na wewe kisawasawa. I will, nitakuja kudili na wewe. Unajua maana ya deal?
Yani
Kukushughulikia kisawasawa. Sema kisawasawa.
Kisawasawa.
Mbona mwalimu hapa ametingishika kidogo mabega hivi?
Kisawasawa.
Kisawasawa. Tikisa.
Kisawasawa.
I will deal with you perpendicular.
I will deal with you perpendicular.
Jipigie makofi, umeliweza. Haya, maneno ya Kiingereza kuyapeleka kwa Kiswahili. Maneno ya nini?
Ya Kiingereza kuyapeleka kwa Kiswahili.
Haya, stomach.
Stomach.
Sema stomach.
Stomach.
Kwa Kiswahili sasa ni nini?
Stop.
Hapo umepeleka kwa Kiingereza. Stomach ni Kiingereza, kwa Kiswahili
Ni simama.
Kabisa, yani umelizika. Tutahamisha shule. Wadudu wanakudondokea.
Wadudu wanadondokea.
Wadudu wanakudondokea.
Ehe, twende neno Stomach acha ujinga.
Stomach, stomach acha ujinga.
Sawa sawa.
Nimemaanisha nini? Mtu akisema stomach maana yake ni nini?
Acha ujinga.
Acha ujinga. Stomach maana yake ni tumbo.
Mbona
Sio acha utumbo. Stomach maana yake ni tumbo.
Tumbo.
Tumbo. Kwa hiyo mzungu akisema naomba utumbo, anataka sasa umwekee wali na utumbo. Ndio anasemaje?
Stomach.
Ah, unadanganya kichangu. Head
Head.
maana yake
Kichwa, kumpiga mtu kichwa.
Head. Kichwa safi. Legi kwa Kiswahili
Legi. Juisi.
Ng'ata huu mti kwa nguvu. Adhabu yako hiyo. Achia. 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 Legi ni nini? Legi ni Kiingereza, kwa Kiswahili
Juisi.
Ya mtambi, si ndio? Mtambi juice.
Mtambe juisi.
Legi maana yake mguu.
Mguu.
Eh?
Mguu.
Haya, mzungu anasema amepigwa na mguu.
Na mguu.
Unasemaje sasa kwa Kiingereza hapa?
Legi.
Legi nini?
Legi mguu.
Legi si mguu. Sasa amepigwa na mguu kwa Kiingereza?
Anasema they say twikipo.
Legi. Umesahau legi, kuweka neno legi.
Twice po legi.
Yani amepigwa Na mguu.
na mguu.
Safi, tunaondoka. Fingers. Sema fingers.
Fingers.
Sema finger.
Fingers.
Ha, mimi nacheka ucheki. Cheka.
Ha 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 ha.
Cheka kishangingi.
Ha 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 ha.
Hiyo hapo hiyo.
Chukua.
Fingers. Sema fingers.
Fingers.
Sema fingers.
Fingers.
Mbona mwalimu anavyotamka lakini? Fingers.
Fingers.
Sema fingers.
Fingers.
Sio finger. Fingers.
Fingers. Fingers.
Fingers.
Fingers.
Sio finger. Fingers.
Fingers.
Aya, sasa unaileta madoido sasa. Kiingereza unakitilia mbwembwe. Sema fingers.
Fingers.
Kiswahili Kiingereza fasaha ni fingers, lakini ukikiletea madoido unasema fingers.
Fingers.
Sema fingers.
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 Nione mimi ninavyofanya, angalia usoni. Fingers.
Fingers.
Cheka kidogo. Cheka kishangingi.
Ha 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 ha.
Hiyo hapo hiyo.
Ya chukua.
Alo we.
Awe alo tena.
Alo tena. Sema fingers.
Fingers.
Yaani vidole. Sema amechomwa na vidole.
Amechomwa na vidole.
Kwa Kiingereza unasemaje hiyo?
Unasema thank you the way for you the fingers.
Finger. Safi. Neno la mwisho sema neck.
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 Shingo.
Shingo.
Neck kwa Kiswahili ni nini?
Shingo.
Haya sasa amevunjwa shingo unasemaje?
The neck is the neck why to you do ndesheni.
Neck.
Neck.
Safi. Tumejifunza maneno matano ya Kiingereza ambayo tumeyapeleka kwa Kiswahili. Tumesema stomach, head, leg, fingers, without forgetting neck. Are you there? Are you understand?
Neck.
Are you understand?
No.
So we should start.
Yes, fingers.
Fingers. Okay, so now we are going to Kiswahili. So the terminologies which are in the Kiswahili, we should for those words which are in Swahili, we want to go to English, right? Say yes.
Yes.
So stack shobo ni Kiswahili, kwa Kiingereza
No shobo.
No shobo. Safi. Hapo niletea sasa madoido. Kiingereza kinataka madoido. Stack shobo ni Kiswahili, kwa Kiingereza
No shobo.
hapo sasa unasema ne shebe.
No shebe.
Ne shebe.
No shebe.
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 Stack shebe.
No shebe.
Yaani shebe mdundiko, shebe mneso.
Shebe, shebe mdundiko.
Shebe mneso.
Shebe mneso.
Hizo ni aina za shobo. Kipindi kijacho tutakuja kusoma aina za shobo na tutazielezea.
Haina shida.
Sawa?
Sawa.
Na hapa ipo kwa Kiingereza. Ukitaka sasa kusema na hapa ipo.
Kinikuta mabatani hata uje na tagi nimejipanga. Leta leta za kishamba tunapindua meza iwe majanga.
Wamenipandisha shetani sana mwaga manoti muje kudanga.
Kwa Kiingereza tunasema the way people is the foundation do you the way people na hapa ipo.
Cheka kishangingi. Chukua hiyo.
Hiyo hapa hiyo.
Na hapa ipo kwa Kiingereza.
The way people is the foundation do you the way people na hapa ipo.
Na hapa ipo. Jipigie makofi. Ulikuwa na mimi mwanzo mwisho Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, bila kusahau mwanafunzi wangu Kingamuzi alikuwa na mimi pamoja na wewe mpenzi mtazamaji wa Rasco TV, tulikuwa wote katika kipindi hiki safi cha shule. Shule inaitwa Kingamuzi Primary School. Nilikuwa namaanisha nini mwanafunzi wangu?
Primary School Kingamuzi.
Kwa Kiswahili
tunaita school do you mase foundation with the people Kingamuzi.
Ya, kwa unachokitaka tuongee tu Kiingereza, si ndio maana yake? Okay. Ngoja kwanza tukamilishe alafu turudi kwenye Kiingereza. Anataka battle. Anataka ashindane na mwalimu wake Kiingereza. Ulikuwa na mimi mwanzo mwisho kama nilivyokuambia, Rascol Medy, usisahau kusubscribe, gusa alama kengele ili uweze kupata notification wherever we post our new videos. Nilikuwa namaanisha gusa hilo neno subscribe, endapo tutaposti basi kazi mpya, utakuwa unapata notification, unapata taarifa pale kwamba tumedondosha kitu baba. Wakuchili, wakumimina, wakuteleza kama bami ya siku hizo sambao na mambo ananitaga hombo. Mwanangu Kingamuzi, Kiingereza kinakuja kuja kama ulivyosikia. Na wewe ambaye hujui basi jifunze humo humo. Mimi mwenyewe Kiingereza sijui, na punyua punyua. Nilisoma lakini wapi? Hamna shughuli. Hatuna tofauti na mwanangu Kingamuzi. So the class is over. So we are going to play outside there.
Sawa sawa. The to do you Foundation.
Every time we foundation. Wewe naye kila saa foundation. Una hata lugha nyingi, misemo mingine.
Kiingereza ndo hivyo, tunabandika tunabandua. Mimi sijui, naishia tu hiyo hiyo foundation do you the people ha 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 ha.
Ya cheka kishangingi. Hiyo hapo hiyo.
Chukua.
Hello we.
Lo tena. Ehe.
Okay. Wage basi kwa Kiingereza.
Jamani naaga.
Usianze maelezo, wage kwa Kiingereza.
Bye bye the foundation do you together.
Together tunawakilisha. Waambie together, wanyoshe madole.
Tunawakilisha.
Sema fingers.
Tunawakilisha. Fingers.
Sema fingers.
Fingers.
Nyosha finger. Hiyo ni finger.
Fingers.
Haya fingers.
Fingers.
Fingers ni madole. Wanyoshe madole.
Aya.
Mangapi?
Manne.
Wachagulie mdole baba. Upi unawapa?
Mdole.
Wachagulie mdole hapa.
Mdole huu hapa.
Unawapa huo uliopinda wa katikati. Huu sasa ndio finger.
Wakati finger.
Huo ni finger.
Fingers.
Finger.
Fingers.
Waage na fingers.
Fingers.
Wachagulie.
Ehe, tumeelewa. Tumeelewa.